Serikali imetangaza mipango mahususi ya kugeuza mtaa wa mabanda wa Kibra hapa jijini Nairobi kuwa makazi bora katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Rais William Ruto, ambaye alihudhuria ibada ya Jumapili katika eneo bunge la Lang'ata, alisema mchakato wa mageuzi hayo tayari umeanza chini ya mpango wa nyumba za gharama nafuu na kwamba shughuli hiyo inatarajiwa kukamilika kufikia mwaka wa 2032. Mwanahabari wetu Frederick Parsayo anaarifu.
Rais William Ruto alikuwa katika kanisa la Deliverance lililo eneo bunge la Lang'ata jijini Nairobi. Ni hapa ambapo rais alitangaza mipango ya serikali ya kuimarisha mtaa wa mabanda wa Kibera.
Hii Kibera slum iko hapa na zile slum ziko Nairobi. Kwanza hii ya Kibera, in 10 years hakutakuwa na slum hapa. There will be no slum. Hii tutakuwa tumeibadilisha imekuwa estate. Na Mungu atatujalia itafanyika.
Rais Ruto ambaye aliandamana na viongozi kadhaa wa Nairobi wakiwemo Gavana Johnson Sakaja na katibu kutoka Wizara ya Ardhi Nixon Korir ambaye ni mbunge wa zamani wa Lang'ata, alisema tayari mipango ya kubadili mtaa huo wa mabanda inaendelea chini ya mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ambao pia unatarajiwa kubuni nafasi za kazi.
Tunajenga nyumba 200,000 Kenya mzima. Hapa Nairobi peke yake mpango yetu ni kwamba in the next 5 years tuwe tumejenga at least nyumba 200,000. Tuhakikisha kwamba vijana wale wako Nairobi hapa wanapata ajira. Na vile vile tunaondoa watu kwa slum.
We also appreciate that we have housing, which is also absorbing most of our youth.
We are focused on delivering the Kenya Kwanza manifesto, the Kenya Kwanza government manifesto, na tutafika.
Viongozi walioandamana na rais walitumia fursa hiyo kuwatahadharisha wale ambao wamenyakua ardhi ya umma kwamba siku zao 40 zitawadia.
Zile public utilities zote ambazo zilikuwa zimechukuliwa siweze kurejea, ndio watoto wetu wapate pahali pa kuchezea, mashule zetu zisikuwe grabbed, tuhakikishe kuwa public utility is maintained.
Vilevile, suala la ukosefu wa ajira liliangaziwa huku rais akifichua kwamba serikali ya Kenya imetia saini na serikali za nchi zingine ili kuajiri wafanyikazi kutoka Kenya.
Tunakamilisha bilateral labor agreements na nchi karibu 12 mahali wanataka Wakenya wafanye kazi, na tumebadilisha sasa. Wakenya hawataenda kufanya sasa ati kazi ya domestic work ile ya tumekuwa tukisumbuana nayo. Sasa we have signed bilateral agreements ambayo ni ya semi-skilled, skilled jobs and professional jobs.
Vilevile aliwashauri vijana wawekeze katika ujuzi wa kiufundi akisema serikali imewafadhili wanafunzi 45,000 kujiunga na taasisi za kiufundi.
Ni lazima tuweke elimu msingi kamili, kwa sababu elimu ndio itatusaidia human capital ya Kenya iwe mahali ambapo tunaweza kuitumia kuhakikisha kwamba tunabadilisha uchumi wetu.
Rais pia aliwashauri viongozi wafanye kazi pamoja kwa manufaa ya Wakenya, akiongeza kusema serikali imejiandaa vilivyo kwa mvua ya El Nino kama hatua ya kuhakikisha nchi hii ina chakula cha kutosha na kukabiliana na athari zozote za mvua hiyo.
We've sat with the regional commander, with all the DCCs, with our sub-county admins, our disaster teams. We are going to publish areas where people must move. There are some areas where we will need to move people because we are just timing.
Kwa sababu miaka 60 baada ya kuwa taifa huru haifai kuwa bado tuko na matatizo ya njaa. We are supposed to have sorted out the challenge of food in our country. So tumeweka bidii, nataka niwahakikishie ya kwamba tutahakikisha ya kwamba tunawasaidia wakulima wetu, supporting our farmers so that we can grow adequate food.